Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ama tumebakiwa na leo, kesho, kesho kutwa tunaingia katika zoezi la sensa. Kwa hiyo mada hii imekuja katika wakati muhimu sana. Ndugu zangu, sensa kama walivyoizungumzia wanazuoni na kama inavyofahamika kwetu sisi, sensa ni kuhesabu, kuwahesabu watu wanaopatikana katika jamii, walio katika mji, katika nchi, katika mtaa, kujua hali zao kiuchumi, kijamii, pamoja na mengine. Hii ndiyo maana ya sensa kwa kifupi. Lakini tukiangalia sensa kama sensa, sio jambo geni, sio jambo geni, na hasa katika Uislamu. Tukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala amelizungumzia hilo na analifanya hilo na atalifanya pia siku ya Kiyama. Anasema Allah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Anasema na kila kitu tutakidhibiti, kila kitu tumekidhibiti na tumekihesabu kwa maandishi. Tunaiona sensa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sensa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye amehesabu na anahesabu kila kitu, anahesabu kila kitu na kila kitu anakidhibiti kwa maandishi, kwa maana kila kitu kinakuwa katika maandishi. Lakini pia siku ya Kiyama, sote tunatambua kwamba siku ya Kiyama miongoni mwa majina yake, pamoja na kuitwa siku ya Kiyama, imeitwa yaumul hisab, siku ya hesabu, siku ya sensa. Kwa jina lingine tutasema ni siku ya sensa. Siku ya Kiyama ni siku ya sensa, ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuhesabu kila mmoja kwa matendo yake aliyoyafanya. In kana khairan fa khair wa in kana sharran fa sharrun. Kama alifanya mazuri basi atahesabiwa kwa mazuri yake hayo, na kama alifanya mabaya atahesabiwa kwa mabaya yake hayo. Kwa hiyo sensa, ndugu zangu, sio jambo geni katika Uislamu. Lakini pia imekuja katika riwaya hadithi ambayo ni sahihi, imesahihishwa na wanazuoni, inasema ahsu ala kulli nafsin mu'mina, hesabu wahesabuni kila mmoja, yani kila ambaye ni muumini anatakiwa kuhesabiwa, kila mmoja ahesabiwe ili tuweze kujua ni watu wangapi katika waumini. Tukija kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati akiandaa majeshi kwenda vitani, alikuwa hachukui tu kundi la watu akawaambia nendeni vitani. Hapana, Mtume anahesabu watu wake, anajua tunaondoka na wanajeshi kadhaa kwa ajili ya kuelekea katika vita. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la sensa sio swala geni katika Uislamu, ni swala ambalo lipo, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumzia na tumeona pia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alilifanya. Tupo baadhi yetu, baadhi ya Waislamu, sijui kwa mtazamo wao, nilikuwa naangalia hapa, Sheikh alikuwa ananionyesha klipu moja
Ni mwaka jana.
Ya sensa iliyopita. Kuna mtu mmoja akaandika maandishi nyumbani kwake kabandika nje, alafu akasema hapa sisi hatuhesabiwi, sisi ni Waislamu. Anasema hapa sisi hatuhesabiwi, sisi ni Waislamu. Kwa hiyo anahusisha kuhesabiwa kwamba Uislamu hauhitaji kuhesabiwa kwa mtazamo wake, lakini mtazamo huu sio sahihi. Ni mtazamo ambao sio sahihi. Wapo ambao wanaotoa mitazamo ya kuwa kwani kuhesabiwa kuna faida gani? Serikali imejipanga kujua watu wake, kujua hali zao. Ikishajua hali zao na watu wake wako wangapi, ijue basi katika sehemu fulani tujenge mashule kadha, sehemu fulani tupeleke vituo vya afya kadha, sehemu fulani tufanye kadha, kulingana na idadi ya watu namna ilivyo. Sasa baadhi ya watu wanasema Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutoa riziki. Allah ndiye anayemruzuku kila mmoja, kila mmoja riziki yake inatoka kwa Allah. Ndugu zangu, ni kweli, hatukatai. Riziki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja amepangiwa riziki yake kwa hali yoyote ile. Lakini tujiulize maswali, riziki haina sababu? Bila shaka riziki ina sababu. Ushasikia mbingu inateremsha mahindi, mahindi yanatoka mbinguni yanateremka? Au mbingu inateremsha fedha, fedha zinatoka mbinguni zinashuka chini? Hapana, kuna sababu. Miongoni mwa sababu ni kama vile kujua watu wangapi. Rais wetu anataka kujua nchi yake ina watu wangapi. Akishajua ina watu wangapi, basi tuweze kupeleka huduma ambazo zitalingana, zitawatosheleza wale watu wangapi. Hili ndiyo lengo la sensa, ndugu zangu. Ndugu zangu, majumbani kwetu kila siku tunafanya sensa. Katika majumba yetu, maisha yetu ya kila siku. Ukiamka asubuhi, utamtuma mtoto kanunue mkate. Unajua mkate huu nilionunua unalingana na idadi ya hawa watoto wangu waliopo pamoja na mimi. Siku anapoongezeka mgeni, unaongeza tena idadi, si wameongezeka? Unaongeza tena kiasi cha kwenda kununua kwa ajili kitakachowatosheleza watu wale. Haya ni maisha ambayo tunaishi kila siku. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana ndugu zangu la kuhesabiwa. Hivyo kila mmoja ajitokeze na kila mmoja ajitahidi kutoa maalumati yaliyokuwa sahihi, yani maelezo. Itakapokuja ile lijani ile ya wale mawakala wa sensa watakapokuja, tujitahidi kutoa taarifa zilizokuwa sahihi, kwa sababu taarifa zilizokuwa sahihi yuaddi ila al-intaji sahihi, zinapelekea kuzalisha kitu kilichokuwa sahihi. Tukitoa taarifa za uongo, nyumbani kwako mko watu 10, ukasema si tuko wawili, umetoa taarifa za uongo, na mwingine akatoa hivyo hivyo, mwingine hivyo hivyo. Baadaye yanapoletwa yale mahitaji, utakuta yanakuja mahitaji ambayo hayawezi kukutoshelezeni nyote, kwa sababu mlipeleka taarifa ambazo sio sahihi. Kwa hiyo tujitahidi kutoa taarifa zilizokuwa sahihi, na tukifanya hivi tutakuwa tumesaidiana katika wema. Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa la ala alithmi waludwan. Saidianeni katika wema, saidianeni katika yale ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na sio katika madhambi. Kwa hiyo tujitahidi kutoa maelezo yaliyokuwa sahihi ili tuweze kulifanikisha hili zoezi la sensa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufika siku hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.